Hii ni sehemu ya 4 msikilizaji ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu tamu inakwenda kwa jina la document namba 72. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi wa kuitwa Tina alikuwa ameshaingia katika ile nyumba ambako ilionekana kwamba mipango yote ya kuweza kulipua jengo la bunge ilikuwa inapangwa. Alidua sana mara baada ya kuona michoro na ramani ya kuweza kuonyesha namna gani walikuwa wamepangilia jengo lile la bunge. Anakuambia alidua sana, ila alichokifanya pale ilikuwa ni kubeba ramani hiyo na kuizamisha kwenye kifua chake, alafu akawa ameenda kufuta kila kilichokuwa kipo kwenye ule ubao. Kabla hajamaliza kufuta, alisoma maneno ambayo hakuelewa maana yake. Him did it alone, official with a suitcase. Alihakikisha kwamba anayakariri hayo maneno kwenye kichwa chake ambayo yalikuwa ni kama vile ishara kwa muhusika wa tukio hilo. Alikagua kila sehemu kuhakikisha kwamba haachi ushahidi wowote ule wa maandishi, maana hizo ni siri, hazikutakiwa kabisa, haikuwa nzuri kuweza kufika kwenye mikono ya kila mtu, hivyo akafuta kila kitu. Hakuwa na wasiwasi kabisa kuhusu kamera za humo ndani. Alijua kabisa mipango ya hatari kama hiyo watu hao wasingeweza kuifanya wakiwa wanajirekodi, kwa maana ingekuja kula kwao wenyewe hapo baadaye. Akiwa anaangalia baadhi ya vitu humo ndani, alisikia vishindo vya gari nje na ya nyumba hiyo. Ndipo akakumbuka kuangalia simu yake, kwani alikuwa ameomba msaada wa watu kuja kuwabeba washukiwa tukio hilo. Alikutana na jibu kutoka kwenye namba ambayo alikuwa ameomba msaada huo, likiwa limeandikwa noted. Akajua kabisa kwamba hapo nje ni wavaa suti walikuwa wamefika. Yeye hakutakiwa kabisa kuweza kukutwa na hao watu, kwani alikuwa ni undercover, ni mpelelezi wa siri ambaye hakuwa akijulikana. Hivyo kama watu hao wangeweza kumkuta hapo, basi angejumuishwa kwenye huo msara moja kwa moja. Alifungua dirisha ambalo lilikuwa linatokelezea upande wa pili na kurukia nje, kisha akawa amelifunga vyema na kutoweka upande huo wa nyuma ya nyumba hiyo. Mbele wanaume wa kazi walikuwa wamefika. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tunataka kujua safari ya Tina ilikuwa imeishia wapi. Mtunzi wa simulizi ni Fabian Babuya, director anayekusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Imeandaliwa na Simulizi Mix wenyewe. Unanipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuendelea kufuatilia simulizi tamu kweli kweli ya kijasusi, mapigano na upelelezi. Na kama ulikuja pata bahati ya kuweza kufuatilia simulizi ya Ulimwengu wa Watu Wabaya, huko ndiko ilikoanzia simulizi msikilizaji. Hapo ukianza na simulizi pia unaelewa kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna kisa hiko cha kusimua kweli kweli, Ulimwengu wa Watu Wabaya, kwa sababu Kevin JR inaonekana kwamba alikuwa anahusika na Kevin katika simulizi ya Ulimwengu wa Watu Wabaya, na kuna dalili kwamba ni mtoto wa yule jamaa kule. Alitisha sana katika hiyo simulizi. Kama hujaipata basi ingia YouTube channel Simulizi Mix pale, search tu Ulimwengu wa Watu Wabaya, utaweza kuipata kwa uzuri kabisa. Ndani ya S Mix pia ipo kama inavyopatikana mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli inayoitwa Document namba 72. Safari yake tena ilikuwa imeishia kwenye ule mgahawa ambapo walikuwa wameenda na kununua maji, akiwa ameshatoa kitambaa usoni na kuwa kama mteja wa kawaida tu. Alichukua tishu ambazo alikuwa amejifanya kwamba alikuwa anataka kuzitumia kuweza kufutia maji yake mkononi. Akarushia zile tishu kwenye dustbin, lakini alifanya makusudi kwa kurushia tu na simu yake. Alifanya hivyo ili kama kuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia siweze kabisa kuhisi chochote kile. Alikuwa makini sana mwanamke huyo. Baada ya kuhakikisha hilo, alizamisha mkono kuchukua simu yake, ila alitoka na vitu viwili kwenye mkono wake. Simu pamoja na remote ndogo ambavyo vyote aliviingiza mfukoni, japo alishtuka sana kuona remote ya aina hiyo eneo kama hilo, kwani ilikuwa ni hatari mno. Tina alihakikisha kwamba hakuna ambaye alikuwa anazisoma alama zake za nyakati kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakifanya pale. Alijongea taratibu kwa mwendo wake wa madaa kabisa mpaka alipokuwa amefika kwenye gari yake. Aliingia kwa mapozi, sio kwamba eti alikuwa anauza sura, bali ni kama vile kuna mtu alikuwa anaangalia hapo asiweze kabisa kuhisi chochote kile kwake, zaidi tu ya kumuona kama mwanamke tu wa kawaida asiyekuwa na maajabu yoyote yale kwenye hii dunia, zaidi tu ya kuhadaika tu na urembo wake usoni. Baada ya kutulia kwenye gari, alinama na kuchomoa kisu chake kwenye buti lake la mguuni. Oh shit, alitamka baada ya kugundua kwamba buti hilo kwa ndani lilikuwa na damu. Hapo ndipo alikumbuka kwamba alikuwa amemjeruhi mtu ndani ya ile nyumba ambako alikuwa ametoka na hakusafisha kabisa kisu hicho, hivyo akawa amekiweka kwenye buti moja kwa moja, na ndio maana alikuwa ameweza kuchafuka kwa damu namna hiyo, japo zilikuwa hazionekaniki kwa nje. Basi akasafisha na kuanza kutoa kitu kimoja kimoja kwenye mifuko yake. Kwanza alianza na remote ambayo alikuwa ameipata kwenye ule mgahawa.
Alivyoangalia kwa umakini aligundua kwamba ni remote ambayo inatumika kuruhusu bomu kulipuka au kulifanya lisilipuke kabisa. Alijikuta akiwa anashika moyo wake, kwa maana hiyo huyo ndiye mtu ambaye alikuwa amelipua sehemu ile kwa kuitumia hiyo remote. Akawa amepata jibu kwamba huenda mwanaume huyo wakati akiwa anafanya tukio lake alikuwa amevaa gloves na kuzivua baada ya kuiweka remote hiyo mfukoni, lakini pia wakati akiwa anataka kuitoa hakutaka kabisa kuacha alama za vidole, na ndio maana aliamua kutumia tishu kuweza kuitoa mfukoni. Kuhusu hiyo remote, jibu alikuwa amelipata. Sasa vipi kuhusu simu na kile kikaratasi ambacho alikuwa amekikuta kwenye mfuko wa yule bwana? Alikitoa haraka sana pamoja na simu. Alifungua simu akakutana na nywila ambazo alikuwa anatakiwa kuweza kuziingiza ili awe na uwezo wa kuweza kuitumia. Kwake hilo lilikuwa ni tatizo dogo sana ambalo halikuhitaji hata kuweza kuumiza kichwa chake. Alichukua laptop yake kwenye siti ya nyuma ya gari hiyo, aliunganisha na simu hiyo ambapo ilimchukua dakika 5 tu pekee akawa ameshaifungua. Kitu cha ajabu, kwenye simu nzima alikutana na namba moja tu pekee. Alishtuka na kuangalia simu nzuri kama hiyo, akagundua kwamba simu hiyo ilikuwa ni mpya kabisa na huenda hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kuweza kutumika. Aliingiza namba hiyo kwenye mifumo ya kijasusi ili aweze kutambua kwamba inatokea wapi au mmiliki wa hiyo namba ni nani. Alishangazwa baada ya kuona namba kama hiyo haijawahi kabisa kutumika popote pale wala haipo kwenye mifumo ya usajili ya bado. Maana yake ni kwamba alikuwa anapoteza muda wake tu. Alichoka. Hapo sasa ndipo alipokuja kukumbuka kwamba kuna kikaratasi kingine ambacho kilikuwa kwenye mfuko wake. Alitoa ili kuweza kusoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. The Blue Operation Reaching Rwanda. The Blue Operation Reaching Rwanda. The 10 Imaginary Lifetime Accomplished. Hayo ndiyo maneno ambayo yalikuwa yameandikwa ndani ya karatasi hiyo. Licha ya mwanamke huyo kuwa maridadi sana kwenye hiyo kazi yake, ila kwenye hayo maneno hakuambulia chochote kile. Akawa anarudia kitu kila sekunde kuona kama anaweza kupata mwanga wote, lakini hakutoka na kitu chochote kile. Swali lake ilibakia ni kwamba kama yule ndiye ambaye alikuwa amelipua ile sehemu, muda wote huo alikuwa anatafuta nini kwenye hilo eneo? Au alikuwa anaangalia kama kuna masalia ya ushahidi? Kidogo hii ilikuwa imemwingia akilini. Alihisi huenda mtu huyo alikuwa anahitaji kuhakikisha kwamba hakuna ushahidi ambao ulikuwa unabakia ndani ya ile eneo. Alichukua simu kwa ajili ya kuweza kumpigia kiongozi wake Gura Mropadi. Alitafuta namba yake na kupiga. Wakati akiwa anapiga kiongozi wake huyo, yeye alikuwa yuko njiani kuelekea ikulu ambako alikuwa ameitwa na Mheshimiwa Rais. Alipokea simu hiyo na kusikiliza. Mkuu, nimeweza kuwakamata vijana ambao nimekuomba msaada na nashukuru umewatuma vijana wamefika kuwabeba wale watu. Unataka kuniambia amekuona? Hapana mkuu, siwezi kabisa kuruhusu jambo kama hilo litokee. Safi. Na hongera kwa kazi nzuri. Kuna msaada wote ambao unahitaji labda? Ndio mkuu, lakini pia kuna jambo la muhimu sana ambalo nataka kukuambia na kusikiliza. Tena aliangalia sana maandishi ya kwenye ile karatasi alikuwa anataka kuweza kuyatamka, ila akasita sana na kugeuzia macho yake eneo ambalo lilikuwa na remote ile. Nimepata remote ambayo ndio ambayo imekuwa imehusika kulipua hilo jengo. Nadhani hata Mr. Gulam alipatwa na mshangao sana. Dakika nzima aliyokuwa yupo kimya hajajibu lolote lile kutoka kwenye hayo maelezo ambayo alikuwa ameambiwa. Una hakika na unachokisema? Ndio mkuu. Hiyo remote nayo wewe? Ndio bosi. Basi hakikisha kwamba unaitunza kwa umakini mkubwa sana bila mtu yote kuweza kujua mpaka tukikutana usiku nitafika huko. Sawa mkuu. Ni msaada upi unaohitaji? Nahitaji video za mrejeo kabla bunge halijalipuka. Ni hilo tu? Ndio mkuu. Okay, nitakutumia sasa hivi. Sijapata muda wa kuweza kutulia na kuzitizama. Nashukuru mkuu. Alikata simu baada ya kuwa na uhakika wa kuweza kuzipata video hizo, kwani alikuwa anahitaji kujua kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya hiyo tukio ndani ya eneo la bunge. Akiwa kwenye mawazo mazito, ujumbe uliingia kwenye simu yake, basi ikamlazimu kuufungua. Hapo ndipo alipokutana mfululizo wa matukio ambayo alikuwa ametokea ndani ya bunge kabla ya bunge kuanza. Aliweka video ya dakika 30 kabla ya bunge hilo kuanza. Hapo ndipo angeweza kupata chochote ambacho kilifanyika. They are very smart, akimaanisha kwamba wapo safi smart sana. Aliongea hapo akiwa anamaanisha wale wahusika wa lile tukio ambao lilikuwa limetokea, kwani hakuona dalili yoyote ile ya kuwepo kwa kitu chochote kile cha kufanya apate lolote lile. Zilikuwa zinaonekanika shughuli za video tu za shughuli za kawaida tu ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya hilo eneo.
Aliamua kuangalia video za sehemu nyingine, ikiwa ni kama vile kuupa muda tu nafasi ya kuweza kukimbia kwa kasi. Video hizo zilikuwa zinaonyesha maeneo ambayo walikuwa wakiyatumia wabunge kupumzikia. Aliona wabunge wawili wakiwa wanaingia sehemu moja na kukaa huko kwa muda kidogo, ila kati ya wabunge hao alimuona Isaya Ndango ambaye alikuwa ni mbunge pendwa zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Aliona ni mazungumzo ya kawaida tu, ila alikuza hiyo sura ya mwanasiasa huyo na kuimejisha na jina lake. Habari zake zote zikajitokeza kwa maandishi, hivyo akawa anasoma kuhusu mwanasiasa huyo ambaye alikuwa anaonekana kuwa na mtazamo chanya sana juu ya maisha ya nchi na kizazi kijacho kwa ujumla. Akiwa anajiandaa kuachana na hiyo habari, alishtuka kidogo baada ya kumuona William Ivan Msoka ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa nchi yake akiingia ndani ya hilo eneo. Haikuwa kawaida sana waziri mkuu kuingia maeneo ya faragha kama hayo na kufanya majadiliano ya siri, na ilikuwa ni kinyume cha na sheria. Sasa kwa nini waziri huyo mkuu aende huko? Ina maana kuna mambo ya siri ambayo walipaswa kabisa kuyaongea watu hao watatu. Hapo palimfanya kuwa makini sana na alichokuwa anakiangalia hapo kwa macho yake. Dakika kama 5 tu aliona waziri mkuu huyo akiwa anatoka humo ndani akiwa na tabasamu tele kwenye uso wake. Dakika 2 zilizokuwa zimefuatia pia mbunge Isaya Ndango alitoka akiwa na tabasamu tele usoni kwake, ila yule mwenzao mmoja alikuwa hajatoka mpaka wakati huo. Tina alishangaa, inawezekana vipi wamwache mwenyewe? Alitamani sana kwamba angeona kilichokuwa kipo ndani, ila kwa bahati mbaya sana ndani hakukuwa na kamera kabisa ili kuweza kulinda faragha za watu. Hivyo njia pekee ambayo ilikuwa imebakia hapo ilikuwa ni kuweza kuangalia kamera za nyuma ya jengo ambalo watu hao watatu walikuwepo. Ni kweli kwenye kamera hizo aliweza kumuona mbunge akitoka. Je, uso wake ulikuwa ni tofauti sana na wenzake, maana alikuwa na sura yenye majonzi isiyokuwa na furaha kabisa. Baada ya kufika nje, aliangalia jengo la bunge kwa masikitiko makubwa sana. Akashika njia ya sehemu ya kupaki magari, bila shaka alikuwa anataka kutoka nje kabisa ya jengo hilo. Oh no, oh no, oh my God. Kwamba huyu alijua kinachoenda kutokea? Kama hakujua ni kwa nini yeye aondoke tena akiwa kwenye sura kama hii? Kipi ambacho kimemfanya mpaka iangalie jengo hilo kwa masikitiko kwa anatoka hapo na baadaye kidogo tu jengo linalipuka? Maana yake ni kwamba huyu anajua kitu. Huyu anajua nini kinaendelea. Na wake kabisa amepona huyu ajafa, na kama kapona atakuwa wapi sasa hivi? Huyu atanisaidia sana kunipa majibu yangu, ila kuna kazi moja tu ndio ambayo natakiwa kuweza kuifanya. Huyu natakiwa kuweza kumpata kwanza kabla ya mtu yoyote yule mwingine hajajua kwamba yupo hai, naweza kabisa nisimpate tena. Mwanamke huyu alifurahi sana. Alikuwa ameingia kwa muda mchache ndani ya hilo eneo na alikuwa ameshapata mwangaza wa kuelewa juu ya hilo jambo na kesi yake. Alirudisha macho yake kwenye simu hiyo na kupeleka mbele matokeo mpaka wakati ambao bunge lilikuwa linaanza. Mbunge Isaya Ndango wakati akiwa anasimama ili aanze kutoa maoni yake, alikonyezana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yes, it is them. Tina aliongea kwa furaha mno akiwa na uhakika wa mwanzo mzuri wa safari yake ya kuweza kuwachunguza watu hao, na majira ya usiku wakati wa kuweza kukutana na kiongozi wake alikuwa na taarifa za kutosha za kumpatia, na aliamini kabisa kwamba muhusika angepatikana muda mfupi sana uliokuwa unakuja. Tukitoka hapo tuende kwa mtaalamu wetu Calvin JR. Alikuwa yupo kwenye kasi kubwa sana ndani ya gari ambayo alikuwa anaitumia kusafiri nayo kwenda huko Lindi. Akiwa barabarani alikuwa akiona vyema habari ya kiongozi mkuu wa nchi. Alishangazwa mno na namna mzee huyo alivyokuwa anaongea mambo ya siri hadharani sana namna hiyo. Ikamlazimu kumpigia simu kiongozi wake wa kazi ili kujua kama labda hawajampa kitu cha maana cha kuweza kuongea rais huyo. Bosi, mna maana gani kuruhusu hayo yote kutokea? Aliongea huku akiwa anaendesha. Unamaanisha alichokiongea mheshimiwa rais? Yes. Huyu ndiye kiongozi wa juu zaidi ndani ya nchi hii. Huyo ndiye mtu mwenye mamlaka zaidi ndani ya hii ardhi. Kama ukimshauri jambo na hataki kuelewa utafanyaje? Utamlazimisha rais wa nchi? Nchi ni ya kwake, acha afanye anachokuwa anahisi kitamfaa mwenyewe. Lakini huoni kama anatupa mtihani mgumu sana? Ni kama anawapa tahadhari maadui waweze kujificha. Kazi yetu inakwenda kuwa ni ngumu zaidi ambavyo ilikuwa inatakiwa kuwa, kwa maana haya mambo yalitakiwa kuweza kuisha kimya kimya wakiwa wamejisahau kabisa, tungewapata kirahisi. Sijui mheshimiwa anawaza nini, ila kafanya makosa makubwa sana. Tina, kuna watu ambao amewakamata, tunaenda kuanza nao, hivyo wewe hakikisha kwamba unampata huyo mwanamke kisha unaondoka naye bila watu kuweza kushutukia.
Na imani kabisa leo jioni utakuwa umeshafika huko na usiku unaweza kuianza safari ya kurudi kesho, tuonane. Sawa mkuu, alijibu tu, ila alikuwa amechukia sana. Uzembe ambao alikuwa ameufanya Mheshimiwa Rais ulikuwa unawarudisha nyuma hatua nyingi mno. Ni rahisi sana kuweza kumshika na kumfuatilia adui akiwa hajui kama umeelekezea macho yako kwake, ila ni rahisi sana kwa adui kuweza kukukimbia au kukabiliana na wewe ikiwa kama anajua kabisa kwamba adui yake ni mtu fulani. Kwa bahati iliyokuwa mbaya, hakuwa na cha kufanya, kwa maana aliyekuwa amefanya hilo kosa ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Hivyo alikuwa anatakiwa kuwa mpole tu, japo alilaani mno kitendo hicho. Safari ya kuelekea Lindi ndani ya jimbo la damu inayoishi ndicho kilikuwa kitu cha muhimu zaidi kwa wakati huo, na ilitakiwa akamilishe mara moja ndipo mambo mengine yaweze kufuatia. Hiyo ilimfanya aongeze zaidi kasi ya hiyo gari, kwa maana kama angeweza kuchelewa huenda usalama wa mke wa mbunge Isaya Ndango ungelikuwa ni mdogo sana. Majira ya usiku wa mapema sana alikuwa anaingia ndani ya mkoa huo wenye jimbo ambalo ndilo lililokuwa amelenga kulifika. Alifikia kwenye senta moja ambayo ilikuwa imechangamka isivyokuwa kawaida. Hapo alishtuka na kuhitaji kuuliza wapi palikuwa nyumbani kwa mbunge huyo. Kwenye kuzunguka kwake kwa dakika kadhaa ndani ya eneo hilo ili kumpa usalama, aligundua kwamba kila sehemu watu walikuwa wanaongelea kifo cha mbunge huyo mashuhuri, huku watu wengi wakiwa wanadai kwamba wanaenda kutoa pole kwa mbunge wao ambaye walimpenda sana. Asa aligundua kwamba hana hata haja kuweza kuuliza uliza, alichanganya tu na watu hao, ingelikuwa rahisi sana kuweza kufika huko. Kuna kundi kubwa la watu ambao walikuwa wanaelekea sehemu hiyo ambayo aligundua kwamba haikuwa mbali sana kutoka pale, japo mbunge huyo alikuwa amejenga pembeni kidogo ya hako kamji. Alivyoona wanakaribia kwa ishara ya uwepo wa watu wengi, alianza kutembea taratibu mpaka alipokuwa amebakia mwenyewe. Mwilini hakuwa na suti kwa sababu hilo lilikuwa ni eneo la kazi maalum. Mguuni buti ambalo ingeweza kuhimili hali yoyote ile ngumu, ilimtosha vizuri kabisa. Jinsi ya bei ilikuwa imekaa kwenye mwili wake bila hata kusahau t-shirt na kofia kichwani, vilikuwa vinamfanya aonekanike kijana wa kawaida tu na maridadi ambaye anajipenda kwa namna mwili wake ulivyokuwa umekaa vyema. Kilichokuwa kinamfanya mpaka akapunguza mwendo, alikuwa anataka kuona namna jinsi watu walivyokuwa wakiingia na kutoka hiyo sehemu, hivyo akawa kama anabinya simu yake tu ajue namna mazingira jinsi yalivyo. Alihitimisha ya kwamba usalama wa eneo hilo ulikuwa ni 0% kabisa. Kwa maana hiyo alikuwa anatakiwa kuwahi kukutana na mke wa mbunge huyo. Alimuita mtu mmoja ambaye alikuwa anapita karibu na eneo hilo huku akiwa anamwangalia kwa umakini na kumuuliza ni kwa namna gani anaweza kukutana na mama mwenye nyumba ili aweze kutoa pole yake. Kijana huyo alimwambia amsubiri hapo hapo, ngoja akamuite mdogo wa kiume wa mke wa mbunge Isaya Ndango ambaye angemkutanisha na dadake kiwepesi zaidi. Zilipita dakika 5 tu kijana huyo akarudi akiwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kujua shida yake ilikuwa ni ipi hasa. Kevin Jeyala alijielezea kwamba yeye ni mmoja kati ya watumishi wa bunge, hivyo amekuja hapo kuweza kuwawakilisha wafanyakazi wenzake kutoa pole kwa mbunge huyo, na ndio maana alikuwa anahitaji kukutana na mwanamke huyo. Basi kijana huyo alimchukua na kumpeleka mpaka ndani ya nyumba kubwa, sehemu ambayo alikuwepo dada yake. Alimwambia Kevin Jeyala asubiri kwenye kiti, yeye anaenda kumuita dada yake. Ndani ya dakika moja tu kijana huyo alitoka akiwa na hema, huku akiwa anaelezea kwamba dada yake kuna watu walikuwa wamekuja hapo na kudai kwamba ni watu wa usalama wa taifa, alikuwa amekuja kuzungumza naye, hivyo alitoka nje kuweza kuongea nao. Oh, fuck. Ni kwa muda gani wanadai kwamba walikuwa wametoka naye? Dakika 35 zilizopita. Wameelekea wapi kwa maelezo yao? Wanadai kwamba wametokea mlango wa nyuma huko ambako huwaga hakuna mwingiliano wa watu kwa sababu tunatumia tu kuweza kufugia mifugo na kulima bustani. Nipeleke haraka sana. Kevin Jr aliongea kwa sauti ya ukali akiwa amemkazia macho kijana huyo ambaye alikuwa amejawa na hofu tayari. Alinyosha njia hiyo ambayo ndio alikuwa anatakiwa kuweza kuwahi muda huo. Kevin alikuwa ameongozana na kijana huyo. Alimuona mwanaume mmoja akiwa ndani ya suti na miwani akiwa amejichanganya sehemu waliokuwa wamekaa wanaume wakiwa wanaota moto na kupiga soga. Aliwaza majira ya usiku mtu gani alikuwa anavaa miwani kiasi hicho. Mwanaume huyo aligeuka upande wa pili akiwa kama anasoma kitu kwa umakini kwenye simu yake na kunyanyuka Kupokea simu yake ambayo ni wazi kabisa hakutaka mtu yote aisikie. Kevin Jeyara mtu yule alimpa maswali mengi sana, ila alikuwa anatakiwa kuweza kuwahi kwanza huko nyuma ya sehemu hiyo ya kufugia na kulimia bustani. Banda la mbwa lilikuwa kimya, mbwa wote walionyesha kwamba walikuwa wamelala. Ni wazi walikuwa wametiliwa sumu. Kevin Jeyara kichwa chake kimepata moto. Hakupiga hatua hata 10 wakawa wamekutana na mwili ukiwa umelala chini. Kijana huyo alianza kupiga makelele kwa uoga, ila Kevin alimzuia kufanya hivyo, akabaki analia kimya kimya. Kevin alivaa gloves laini kwenye mkono wake mmoja, alimgusa mwanamke huyo puani, hakuwa kihema. Akamgusa kwenye eneo la shingo, alikuwa ameanza kuwa baridi. Watu wasiojulikana walikuwa wamebeba maisha yake. Shit. Alitamka kwa hasira sana akiwa anakumbuka yule mwanaume ambaye alikuwa amemuona akinyanyuka na kupokea simu yake. Alikimbia kuelekea eneo lile, akamwacha kijana ambaye alikuwa yupo naye akipiga makelele kuomba msaada dada yake. Dada yake alikuwa yuko chini kalala. Kevin Jeyara alifika lile eneo, hakumuona yule mtu, huku watu walikuwa wamechanganywa na makelele ambayo alikuwa ameyasikia, mtu akiwa anahitaji msaada. Kevin Jeyara alimdaka mwanaume mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamekaa pale akiwa anahitaji amuelezee kwamba ni wapi mwanaume yule mwenye suti alikuwa ameelekea. Mwanaume huyo akamuonyesha tu njia ambayo alikuwa amepita. Njia hiyo ilikuwa na miti mingi aina ya milingoti. Kevin Jeyara alikimbia kwa kasi kuelekea hiyo sehemu. Kwa mbali alimuona mtu akitamka neno "Job done sir", akimaanisha kwamba kazi imeisha mheshimiwa. Kisha baada ya kumaliza kuongea na simu hiyo, alipasua kwa kuigawanya vipande vipande viwili kwa mkono wake, akaitupa pamoja na gloves za mkononi. Bila kusahau koti la suti. Alionekanika kuwa ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi yake kwa ufasaha sana. Licha ya Kevin Jeyara kuwa na maswali ya kwamba mbona kama vile watu hao alikuwa ameambiwa kwamba hakuwa mmoja, wenzake wako wapi? Hakuona umuhimu wa hilo jambo kwa huo wakati, bali huyu alikuwa anapaswa kuweza kutapika ukweli wote ambao alikuwa anaujua. Alikimbia kumsogelea mwanaume yule ambaye alikuwa anakaribia kuweza kuimaliza ile milingoti, atokezee upande wa barabara ambayo walikuwa wanapita watu, ila hakupewa hiyo nafasi kabisa. Kevin Jeyara alijirusha kwa teke moja mbele ambalo lilifanya mwanaume huyo ahisi kuna mvumo ulikuwa unakuja eneo hilo alilokuwepo, hivyo akainama, teke hilo likawa limeishia kwenye mlingoti na kubandua magome ya mti huo. Aligeuka kwa nguvu na kurusha ngumi zake mbili ambazo zilimpata Kevin Jeyara kwenye mbavu zake, akateleza kidogo na kusimama, wakawa wanaangaliana sasa. Jamaa aliona kama vile anapotezewa muda wake tu, alijigeuza na mateke mawili ambayo Kevin Jeyara aliyaona na kuyakwepa, ila baada ya kuyakwepa mateke hayo, mwanaume yule aligeuka na kutua chini kwa mkono wake mmoja wa kulia, kisha mguu wa kushoto ukacheza na bega la Kevin ambalo lilipata maumivu kiasi na kumfanya dondoke chini. Yule jamaa akaamua kuchomoa kisu kwenye kiuno chake kurahisisha kazi yake ambayo hakujua uzito wake unakuwaje. Akarusha mkono wa kushoto kwa kasi. Kevin Jeyara alikwepa, ila alipishana na kisu ambacho kilimkosa kidogo kilichokuwa kimerushwa kwa kutumia mkono wa kulia mwanaume huyo. Alijivuta na kujisogeza mbele kidogo ambapo alikuwa ametishiwa kama vile anapigwa ngumi. Wakati anarudi nyuma kukwepa, alipigwa na mtama wa haja. Aliomba na kutaka kusimama vyema, aliongezwa mwingine. Akawa anaenda chini, ila hiyo nafasi ya kuenjoy hata hakupewa ise. Alikutanishwa na buti la kifua ambalo alienda kujibamiza kwenye mlingoti ambao ulikuwa uko karibu kabisa na hilo eneo ambalo alikuwa wakilitumia kupigania. Alidondoka chini kwa maumivu. Kichwa chake kilipigwa kama kitenesi, akajigongesha tena kwenye mti kiasi kwamba paji la uso wake likawa limechanika. Kevin Jeyara alimsogelea na kumuuliza, nani ambaye amekutuma uje kufanya haya? Ila swali lake alikujibiwa na mwanaume zaidi ya kubaki akiwa anacheka tu. Unahisi kwamba unaweza kuzuia lolote lile? We bado unaona kabisa ni mtoto sana. Kama kuna mtu kakutuma uje kufuatilia ya mambo, utakufa kabla ya umri wako. Hapa tupo wengi, hivyo hata mimi kufa haibadilishi chochote kile, maana kila atakayekuwa ameingia kwenye hii njia atakufa kifo kibaya sana kama yule mnoko alivyokufa. Mwanaume huyo aliongea kwa dharau sana huku akijing'ata kwenye ulimi wake na kuanza kutoa povu. Nani kakutuma? Hey, niambie nani kakutuma? Kevin aliongea kwa nguvu sana huku akiwa anamvuta vuta mtu huyo, lakini haikusaidia kitu kwani alitulia kabisa na kupoteza maisha yake.
Alimkagua mdomoni akagundua kwamba mwanaume huyo alikuwa na kidonge ambacho alikimeza cha sumu na ndicho kilichokuwa kimeweza kuondoa maisha yake. Akiwa amechuchumaa hapo, alitoa simu mfukoni mwake na kumpigia kiongozi wake. Negative boss. Kwa nini? Mission failed. Nimechelewa kwa dakika 30 tu. Nimekuta tayari wameshamuua na kuna mhusika mmoja nilikuwa nimemweka kwenye mikono yangu tayari. Ila kameza kidonge ambacho nadhani kilikuwa kipo mdomoni bila hata mimi kujua. Ila kanihakikishia kwamba hili jambo ni kubwa kuliko tunavyokuwa tunafikiria na kila atakayeingia katikati yake ni moja kwa moja lazima afe. Ondoka leo haraka sana na usimhoji mtu yoyote tena. Nadhani hao watu huenda hapo miongoni mwa hao watu wenye maisha ya kawaida sana, hivyo wanajua kila kinachoendelea. Kama ukiwa karibu na mtu mwingine tutasikia msiba mwingine haraka sana, hivyo ondoka hapo. Mr. Gulam alimjibu kiufupi sana, tena akisisitiza ondoke huko, kitu ambacho Kevin Jr kilimshangaza sana. Bosi, hili jambo kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua kabla. Akiwa anahitaji kuuliza, aligundua kwamba simu hiyo ilikuwa imeshakatwa muda mrefu sana, hivyo akawa namna zaidi ya kuweza kutoweka ndani ya hilo eneo baada ya kusikia mlio wa gari za polisi. Majira usiku wa mapema tu kabla Kevin Jr hajapiga simu kwa Gulam Leopard, ndani ya ikulu ndogo ambayo ilikuwa inapatikana ndani ya eneo la Dogma tulipo, kwenye chumba kisafi chenye hewa nzuri ambacho kilikuwa kinaruhusu kila aina ya upepo mwanana kuingia bila tatizo. Huenda ni kwa sababu tu ya ikulu hiyo ilikuwa imejengwa kwenye tambalale ambayo ilikuwa imejengwa juu ya safu za mlima, hivyo kufanya mtu akiwa ndani ya majengo hayo kuweza kuona mji kwa upande wa chini ya mlima. Kwenye chumba hicho kisafi alikuwa ametulia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania Teopard Mnyika, akiwa anapata waini taratibu kabisa, lakini hakuwa amekaa tu kiasalasala ndani ya hilo eneo, bali alikuwa anaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii ili kujua kwamba wananchi wake walikuwa na yapi ya kuzungumza na kuongea. Alikuwa anapitia mitandao maarufu sana ya kijamii kama Instagram, Twitter. Alichokuwa amekiona huko kilimfanya apate tumaini jipya sana kwenye moyo wake. Alikuwa amejawa na tabasamu mno. Watu wengi walikuwa wanamsifia rais huyo kwa kutoa hotuba safi sana ambayo iliwagusa wananchi wengi wa Tanzania. Watu walikuwa wanamzungumzia kwa mazuri na kuungana naye kwa kipindi kigumu ambacho alikuwa anapaswa kuwa mvumilivu sana kwa yale ambayo yalikuwa yametokea. Ila walikuwa wakimuomba sana ahakikishe kwamba mhusika wa hilo tukio anawekwa hadharani ili kila mtu aweze kumjua na alipie kila ambacho alikuwa amekifanya, huku akiwataja na wenzake. Akiwa kwenye furaha hiyo, Mheshimiwa Rais alisikia hatua za mtu akiwa anakuja ule upande ambao yeye alikuwepo. Aliachia tableti yake na kusogea dirishani akiwa anashuhudia mandhari ya kuvutia eneo hilo ambalo lilikuwa na ulinzi usio kwa kawaida. Tumebahatika kuzaliwa kwenye moja kati ya nchi ambayo ni nzuri sana. Nikiwa hapa najisikia amani kuliko eneo lolote lile. Natamani sana kama siku zote maisha yangu yangelikuwa kwa hivi, huenda mpaka siku na staafu kwenye nafasi yangu ningelikuwa ni moja kati ya marais wenye bahati sana, lakini kwa bahati mbaya na bahati iliyokuwa mbaya, jambo baya zaidi kwenye historia limetokea nikiwa nipo madarakani. Una kipi cha kuongea kuhusu hili Bwana Gulam? Aliongea kwa kumuuliza mwanaume ambaye alikuwa ameingia hapo. Naye hakuwa mwingine bali alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la kijasusi aliyefahamika kama Gulam Leopard. Kiongozi yeyote duniani, kitu cha kwanza anachokuwa anakiombea na kinampa furaha ni kuhakikisha kwamba wale anaokuwa anaongoza wanakuwa kwa salama. Ndio maana huaga nguvu kubwa ya kiongozi haipo kwenye pesa wala watu wanaokuwa wanamzunguka kiongozi husika, bali kwa wananchi. Ukiweza kuishinda mioyo ya wananchi, basi wewe unakuwa kiongozi mwenye nguvu sana, kwani wananchi wanaweza kukulinda zaidi hata ya jeshi na vyombo vingine vya usalama vinavyoweza kufanya hivyo. Unamaanisha nini Bwana Gulam? Namaanisha kwamba wewe ni miongoni mwa viongozi ambao wamefanikiwa kuweza kushinda mioyo ya wananchi, na ndio maana licha ya mambo yote lakini bado wana imani na wewe, huku wakiamini kwamba utawasaidia kuweza kufanikisha baadhi ya mambo yao. Hivyo hautakiwi kabisa kuipoteza hiyo imani yao kwako, kwa maana ndipo nguvu yako kubwa ilipo. Huoni kama hili jambo ambalo limetokea leo linaweza kunitolea imani kwao? Mkuu, kuna muda tatizo unaweza kulibadili na kuwa fursa tu kama ukiweza kuzichanga karata zako vizuri. Hii inaweza kuwa nafasi yako wao wakakuamini zaidi na kukupenda kuliko hata huko nyuma. Nadhani sijaelewa kidogo namaanisha nini tatizo kulibadili kuwa fursa kwangu kivipi? Wananchi wanachohitaji ni kupata majibu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea na kuona wahusika wakiwa wanapata adhabu kali sana.
Hilo najua lipo ndani ya uwezo wako, ila kuna jambo la muhimu zaidi ambalo ndilo wanalolihitaji zaidi, japo hakuna ambaye analizungumza. Nadhani sikufanya kosa kukufanya uendelee kubaki tu kwenye nafasi Bwana Gulam. Hebu naomba nipe maelezo ambayo bila shaka yana umuhimu mkubwa sana kwangu kwa sasa. Mzee huyo aliongea huku akiwa anamgeukia mkurugenzi huyo ili ayapate yale madini ya muhimu ambayo yangemfanya mzee kuweza kuzishika imani za watu wao ambao walikuwa wakimzunguka kwenye nchi yake. Unajua bosi, duniani kote imani ya mtu ipo kwenye udhaifu wake mkubwa, na imani ya wengi ipo kwenye faraja ya watu wachache sana wenye maumivu, halafu wakapewa matumaini. Sijui umenielewa kiongozi wangu? Hapo umeniacha kidogo. Iko hivi, ninavyosema kwamba imani ya mtu ipo kwenye udhaifu wake, namaanisha kwamba udhaifu wa mtu ndio ambao unamfanya awe makini sana na kile kitu chake, hivyo hupelekea imani yake yote kuhamia kwenye kile kinachokuwa kinampa udhaifu mkubwa, akiamini hapo ndipo ilipo furaha yake au karaha yake pia. Kwa hili lililotokea, kwa kuwa viongozi wengi wamepoteza maisha, ndipo zilipo imani za familia zao na ndipo udhaifu wao mkubwa ulipo. Gulam alionekanika akijua falsafa vyema, alielezea na kutulia, kisha kaendelea tena. Viongozi wengi ambao wamekufa leo hii wametokea kwenye familia za maisha ya kimasikini. Familia zao, imani zao zilikuwa zipo kwa watu wao ili kuweza kuendesha maisha yao kwa 100%. Ina maana hapo ndipo udhaifu wao mkubwa ulipo. Maana yake kitu ambacho wewe unatakiwa kuweza kukifanya ni kuzichukua imani zote za watu wao na kuhakikisha kwamba unatoa msaada wa kutosha kwa hizo familia zote ambazo zimepatwa na matatizo ya kufiwa na watu wao, kwani kwa sasa hivi wanajua kwamba hawatakuwa na watu wa kuweza kuwajali kwa vile watu wao wa muhimu hawapo. Hivyo hata maisha yao pia hawana imani nayo tena. Wewe kutenda msaada kwa hao watu inamaanisha kwamba watu hao imani zote zitahamia kwako na kuamini kwamba wewe ndiye mkombozi wa maisha yao. Sasa hapo ndipo utakapoitumia hiyo nafasi kuweza kulipata kundi la watu wengi ambalo linategemea kundi la kwanza. Mr. Gulam aliguna kidogo na kuendelea. Kundi la watu wengi wanaamini kwamba huwezi kumsaidia kila mtu kwa wakati mmoja, ila wanaamini kukujua na kupima imani yako kwako kwa wewe kuweza kuwasaidia wale wahitaji wa lazima. Hivyo ukiweza kuirejesha tabasamu la wale wachache wenye majonzi mazito, watakuamini sana mzee. Alimaliza na kutulia kuangalia rais huyo angesema nini kwa wakati huo. Mzee alicheka, akacheka tena. Asisikuwahi kufikiria kwamba hii nchi ina watu wenye akili za kuwaza na kuona mbali sana namna hii. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao nitakiwa kuwa washauri wangu wa karibu sana. Kitu kilichokuwa umeniambia ni kidogo sana kwa kukitamka, ila ni kitu kigumu sana kukifikiria, hususan kwa mtu ambaye ana uwezo mdogo kichwani. Kwa leo niseme asante sana, nadhani kwamba umeniletea kitu kipya kichwani kwangu ambacho nitatakiwa kuweza kukitangaza hadharani baada ya hizo siku tatu. Rais aliongea akiwa anampiga piga mkurugenzi huyo kwenye bega lake. Alimkubali kwa akili kubwa sana ambayo alikuwa nayo mtu huyo. Nakushukuru sana kiongozi. Kama na mimi nimeweza kuchangia jambo la muhimu mbele yako, lakini nilikuwa nina swali kidogo hivi. Na kusikiliza. Wananchi umewaahidi kwamba baada ya siku tatu utawapatia majibu pamoja na kumtaja mtu ambaye amefanya ile tukio ambaye ni kiongozi wa nchi. Huoni kama umecheza hii kamari mbaya sana hii? Vipi kama asipopatikana mpaka kwa huo muda utawajibu nini? Na watakuelewa? Naona kama vile umejifunga sana bosi. Rais aligeuka na kumwangalia mkurugenzi wake kwa umakini kisha akamuuliza, unakumbuka hili wazo wewe ndiye ambaye umenipa? Ndio kiongozi, lakini basi mimi nimeamua kuweza kukuamini wewe moja kwa moja. Manake ni kwamba kama jambo likishindikana, wewe ndiye ambaye utakayepaswa kuweza kubeba lawama. Na imani kwamba una watu makini sana kwenye ufanyaji kazi wako. Hata hivi hizo siku tatu ni nyingi sana. Halafu si umeniambia kwamba kuna watu 7 unao kwenye mkono wako? Ndio mkuu. Mr. Gulamu alijibu ila kwa kinyongo sana. Wanasiasa walikuwa ni watu wa ajabu sana kwa upande wake. Jambo likifanikiwa angejisifia yeye ndiye aliyetenda, ila likifeli basi kiongozi huyo wa usalama angeubeba msalaba peke yake. Hakuwa na cha kufanya, huyo alikuwa ni bosi wake. Sasa hapo hofu yako iko wapi?
Au hauamini kuhusu uhusika wa hao watu kwenye ile jambo? Hakuna ambacho huenda mmekipata labda? Kuna kitu ambacho tumekipata kinaonyesha uhusika wa moja kwa moja kuhusu mlipuko wa leo. Maelezo yake yalimfanya rais amsogelee kwa umakini sana. Kitu gani hicho? Remote iliyotumika kulipua bomu. What? Ndio mkuu, na mtu ambaye alikuwa na hiyo remote yupo kwenye mkono wetu tayari, na usiku wa leo naenda kumhoji. Yes, kazi nzuri sana, na hicho ndicho ambacho nataka nikisikie kutoka kwako. Huyo mtu hakikisha mpaka kesho asubuhi awe ameshaeleza kila kitu ili tuweze kuupata huo mtandao wote ambao ulikuwa unahusika na hili jambo haraka sana. Sawa mkuu, nitashughulikia hilo jambo haraka sana. Alafu nataka kujua kitu kimoja. Nahitaji kuweza kumjua huyu kijana wako ambaye amefanya kazi nzito sana ili kuhakikisha kwamba watu hao wanapatikana kirahisi sana. Nahitaji kuweza kukutana naye niweze kumpatia zawadi yake ambayo anastahili. Umewafunza vyema sana vijana wako, wanaonekana kwamba wapo makini sana na kazi. Rais alitulia kidogo akiwa anaangalia saa yake kisha kaongeza. Kesho natakiwa kuwahi kwenye familia ya waziri mkuu kwenda kutoa pole kwa kupotelewa na mtu muhimu sana kwao. Wanaweza kuhisi kwamba ni jambo la ajabu sana kama nisipoenda kuwapa hata pole tu na kutia neno la faraja kwao. Hivyo kesho asubuhi wakati unaniletea ripoti ya majibu uliokuwa umeyapata kwa watu hao, muandae na msafara wangu ambao nitahitaji ulinzi kutoka kwa vijana wako mpaka Dar es Salaam. Sawa mkuu. Mkurugenzi alimaliza mazungumzo na bosi wake ambaye alikuwa amemuita hapo na kuanza kutoka ndani, ila alisimama baada ya kusikia Mheshimiwa Rais akiwa anaongea na simu akitoa amri kwa jeshi la polisi huko kwenye jimbo la damu inayoishi kwamba wahakikishe wanadumisha ulinzi wa kutosha nyumbani kwa mbunge Isaya Ndango, na kama wakimkuta mtu yoyote ambaye hahusiki na hiyo sehemu basi wahakikishe wanamkamata. Na huo ndio muda ambao Calvin Jayala alikuwa amempigia simu kiongozi wake huyo akimueleza hali ya huko, na kiongozi huyo akamtaka atoweke hilo eneo haraka sana kwa sababu alisikia taarifa ya kwamba polisi wangejazana pale muda sio mrefu. Baada ya kumalizana na Mheshimiwa Rais, Guram Leopard alitoka kabisa nje ya hilo eneo ili kwenda kukutana na Tina eneo la siri kama ambavyo walikuwa wamekubaliana kukutana usiku huo. Pembezoni kabisa mwa hosteli moja kubwa ya kifahari palikuwa pana kawoshi moja ya kisasa. Hapo ndipo walipokuwa wamekubaliana kukutana kwa umbali wa mita kadhaa. Tina alikuwa amefika mapema sana na kujibanza mahali huku akiwa anamsubiri kiongozi wake afike ili waweze kuongea hayo mambo ambayo yalionekanika kuwa ya muhimu kwa wakati huo. Gari ya bosi huyo ilifika muda mfupi baadaye na kwenda kupaki pembeni ambapo haikuchukua hata dakika mbili Tina akawa ameingia ndani. Nipe ripoti yako yote. Mheshimiwa huyo aliongea akiwa anahitaji mwanamke huyo aweze kumpa taarifa za kila alichokuwa amekifanikisha. Tina hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumwelezea kila kitu ambacho alikuwa amehisi kipo ndani ya uwezo wake. Hiyo remote iko wapi? Tina aliitoa na kumpatia kiongozi huyo. Una hakika miongoni mwa hao waliokamatwa mmoja ndiye ambaye alikuwa na ile remote? Ndio, nimemshuhudia kwa macho yangu kabisa mawili akiwa anafanya hilo jambo. Safi sana. Nadhani hapa kazi inaenda kuwa rahisi sana. Tupo karibu kuweza kumjua mtu wetu tofauti kabisa na nilivyokuwa nafikiria. Kwa nini unadhani kwamba tunaweza kumpata kirahisi mno bosi? Kama tunao watu waliokuwa wamehusika basi inaweza kuwa rahisi sana tukiwapa mateso makali. Wataongea tu kwamba ni nani ambaye yuko nyuma yao. Sidhani kama inaweza kuwa rahisi namna hiyo bosi. Kwa nini? Hawa watu wapo ndani ya mfumo. Kwenye mfumo unaweza ukawa unafanya kazi kwa malipo na maelekezo tu na hata usijue anayekutuma ni nani. Nina uhakika kabisa kwamba hawa wanatupatia tu mwanga, ila sidhani kabisa kama wanahusika moja kwa moja kuweza kutupatia mtu wetu. Kwa hiyo nadhani kwamba hawatatusaidia. Hapana boss, ila nadhani kwamba inatakiwa tuwe na mpango wa pili. Hawa watu kama wakisema kwamba hawamjui mhusika, walipewa tu kazi waifanye, tutafanyaje? Ni wa muhimu ndio, lakini sisi wenyewe hatutaki kabisa kukaa na kufurahi tu kwa sababu hii. Kumbuka jambo hili lililokuwa limetokea ni hatari na kubwa sana kwa nchi. Na imani kabisa hata waliokuwa wamelipanga tukio hili walijua kabisa ukubwa wake, hivyo hata namna ya kuweza kujiweka mbali na matatizo wanajua ni wapi pa kuanzia na wapi pa kuweza kuishia, hivyo haiwezi kabisa kuwa rahisi. Unataka kumaanisha kwamba kuna kitu nitakuwa sikijui?
Ndio bosi, na ndio maana nipo hapa ili kuweza kukuelezea. Sawa, unaweza kuendelea. Kwenye ile nyumba ambayo nimewakuta wale watu, kuna vitu nimekutana navyo ambavyo vimenichanganya sana na huenda sijavielewa mpaka sasa hivi, na nadhani kwamba kuna muunganiko mkubwa sana wa matukio kuhusu jambo hili hili. Yule mtu ambaye nimemkuta na simu iliyokuwa na namba moja tu pekee ambayo nilisikia akifanya mawasiliano nayo kutoa taarifa kwamba kamaliza kazi. Namba ambayo nimeikuta humo ndani nimejaribu sana kuweza kuhitaji kuifahamu. Ila nilichoambiwa ni kwamba namba kama hiyo haijawahi kabisa kuwepo hapa duniani wala hata kusajiliwa popote pale. Hivyo hakuna kitu ambacho ningepata. Ila yule mwanaume kwenye mfuko wake pia alikuwa na kikaratasi ambacho kilikuwa kina maneno yaliyokuwa yameandikwa The Blue Operation Reaching Rwanda. 10 Imaginary Lifetime Accomplished. Nimejaribu sana kuweza kuitafuta maana yake ila nimeshindwa kabisa kuelewa kwamba ilikuwa inamaanisha gani, ina maana gani. Lakini pia baada ya kuingia ndani ya nyumba ile, nimekutana na ramani ya bunge bila kusahau hesabu ambazo zilikuwa zinafanywa ubaoni. Tena alitulia kwanza na kumwangalia mheshimiwa aliyekuwa akimkazia macho, akatoa ramani ya jengo lile na kuendelea. Wakati nikiwa naangalia pale ubaoni, nimeshtuka sana kwa maneno ambayo nimeyaona yakiwa yameandikwa Him did it alone. Ndani ya mabano official with a suitcase. Hii nadhani kwamba inaeleweka kwa maana wamesema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameifanya hii kazi ni mmoja, tena ni mtu ambaye ni kiongozi mkubwa tu kwa tafsiri ya haya maneno. Hapa moja kwa moja maneno yako yanathibitika kabisa kwamba kweli boss, kwamba kwenye mpango huu kuna uhusika wa kiongozi au viongozi wakubwa. Kwa hiyo ujumbe wao unamaanisha kwamba kuna kiongozi ambaye alikuwa ameingia na begi lake na kutega haya mabomu mwenyewe. Maana yake ni kwamba huyu mtu pia bila shaka amewahi kupitia jeshini. Tina alitulia baada ya kukamilisha maelezo yake. Umeacha ushahidi wowote ule eneo la tukio? Kiongozi wake alimuuliza baada ya kuhema kwa nguvu. Hapana bosi. Nilifuta kila kitu. Hivyo tunayoona hapa ni mimi na wewe tu. Hichi ni kitu cha muhimu sana ambacho umekifanya. Nadhani uhusika unaanzia ndani kwetu si wenyewe. Sijakuelewa kiongozi. Namaanisha kwamba huenda kuna wahusika wengine tupo nao karibu. Kivipi? Utaelewa baadaye. Hilo jambo la kwanza nadhani Kevin Jayala atashughulikia akifika Dar es Salaam. Huenda akawa na akili mpya juu ya jambo ambalo lilikuwa limeandikwa hapo ndani. Kwa sasa hivi hebu funga mkanda na ufunike sura yako, tunaingia ndani kukutana na hao watu. Kevin Jayala alifanikiwa kumpata mke wa huyo mbunge? Hapana. Unamaanisha ni kusema hapana? Amechelewa kwa dakika 35. Kwamba amekuta amemuua? Ndio. Oh my God. Kivipi sasa? Kuna watu walifika kabla yake wakadai kwamba ni watu wetu wa usalama, hivyo wakamhitaji kwa mazungumzo ambapo wameenda kumuua. Kevin Jayala alifanikiwa kumpata mmoja wao, lakini baada ya kumdhibiti mtu huyo amejiua kwa kumeza kidonge. Mzee huyo alimaliza kuongea kwa akiwa anawasha gari, maana hakuwa na jambo jingine la kuweza kuongea hapo. Mkuu, hebu subiri mara moja. Kuna jambo jingine jipya kabisa ambalo naomba ruhusa yako niweze kulifanyia kazi kwa haraka sana. Lipi hilo? Nahitaji kumtafuta na kumteka mbunge James Rewanyika. Hilo jina likamfanya mzee huyo kuzima gari kwanza, kwani lilikuwa ni miongoni mwa majina ya watu ambao waliingia ndani ya jengo la bunge siku hiyo hiyo. Kwa namna yoyote ile lazima alikuwa amekufa. Unasema? Huyo mbunge hajafa, yupo hai, na ndio maana nimeomba ruhusa yako. Mimi nataka kumchukua nikamhifadhi mahali nadhani kwamba atakuwa ni msaada mkubwa sana. Tena umeelewa? Hapana bosi, huyo mtu hajafa, yupo hai. No, haiwezekani. Hakuna mtu amepona ndani ya ile jengo. Unakumbuka nilikuomba video za marejesho ukasema kwamba upo busy na kazi hivyo hujazipitia? Yes, nakumbuka. Tina hakuongea zaidi ya kutoa video ambayo ilikuwa inamuonesha mbunge huyo akiwa anatoka mlango wa nyuma kabisa kwenda kwenye parking ya magari. Oh shit. Ina maana huyu mjinga amefanikiwa kutoka salama mle ndani? Ndio, inaonekana kwamba alikuwa ametoka mle ndani wakiwa na wametofautiana, na ndio maana aliamua kuchukua njia yake, na kwa muonekano wake tunaonyesha kabisa wazi kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anayafahamu kama sio kuwa na mpango wake wa asili, hivyo anatakiwa kuweza kupatikana haraka sana kabla watu hawajajua uwepo wake mtaani, kwa maana utaleta mtafaruku na watu wakahisi kwamba huenda serikali ndio ambayo ilikuwa inahusika kupanga huo mpango. Kama mpaka kuna watu ambao wamepona, basi watakuwa walikuwa wanajua kila kitu. Jambo hili litaichafua sana serikali na litaleta picha mbaya sana. Tina alieleza mambo ambayo yalimgusa vyema sana mzee huyo. Kesho kukikucha, huyu ndiye anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kumtafuta. Lazima huyu mpuuzi atakuwa anajua kitu. Haiwezi kuwa hivi hivi. Hii ni issue nzito sana, kama mpaka waziri mkuu amehusika nayo moja kwa moja, basi kuna jambo la hatari mno nyuma yake. Watu wanaotekeleza haya matukio huwaga wanaogopa sana kufanya jambo kama hili wanapokuwa wanajua kwamba kuna viongozi wazito wanahusika, ila kama walijua na bado wakaendelea na tukio hilo, inatakiwa tujue kwamba ni kipi ambacho Isaya Ndango alikuwa anataka kukifikisha kwa wananchi. Si umesema huyu James ni rafiki yake alikuwa eh? Ndio bosi. Basi huyu ndiye ambaye tutaanza naye baada tu ya kuweza kumalizana na hawa watu wetu. Alifunga hicho kikao kidogo na kuwasha gari yake. Gari iliingizwa mpaka ilipokuwa kawash. Kuna geti likajifungua baada tu ya yeye kuweza kusogeza gari yake eneo hilo, mithili ya mtu ambaye alikuwa anahitaji kuoshewa gari yake ndani ya jengo hilo. Gari hiyo ilisimama mahali ambapo palibonyea na kushuka chini kama lift, ambapo gari hiyo ilitua kwenye barabara ambayo ilikuwa iko chini ya ardhi huko, kisha juu palijifunika kama mwanzo. Aliendesha gari kwa dakika 3 tu, wakawa wameshuka humo ndani na kuelekea kwenye jengo moja ambalo lilikuwa na vifaa vya kisasa, huku vijana wakiwa wako busy kwenye kompyuta. Mzee huyo hakumsemesha mtu zaidi ya kufungua tu lango moja zito na kuingia ndani, ambapo nje ya chumba kimoja aliwakuta wanaume wawili wakiwa wamesimama, ambapo walimpa heshima na kumfungulia mlango huo ili aingie. Aliingia akiwa ameongozana na Tina. Huko ndiko ambako alikuwa amehifadhiwa wale wanaume 7. Kuna hali ya utofauti walikuwa wamehisi, kwani wanaume wote hao 7 walikuwa wamefungwa vichwa vyao chini, miguu juu. Walikuwa kimya sana, ikabidi Tina awasogelee akiwa amejifunika uso. Jambo la kushangaza, hao wanaume wote 7 walikuwa wamekufa kitambo, mpaka ubaridi kwa mbali ulikuwa umeanza kuingia kwenye miili yao. Wote walishtuka. Kiongozi huyo wa shirika hilo la kijasusi alitabasamu kwenye uso wake. Ilikuwa ni kawaida sana kwake pale anapokuwa na hasira sana, basi ungeuona tu uso wake ukiwa una bashasha tele, na huo ndio wakati ambao alikuwa anakuwa hatari mno. Alitoka humo ndani akiwa ameongozana na Tina, ambapo safari yao iliishia kwenye lango moja la shaba. Aliweka mkono wake hapo na lango hilo likawa limefunguka. Hiyo ilikuwa ni ofisi ya kiongozi wa eneo hilo. Ndani ya ofisi alikuwepo mzee mmoja hivi ambaye umri ulikuwa umeenda kidogo, ila mwili wake ulikuwa umenawili kwa pesa ambazo hazikuonekanika kuwa shida sana kwa upande wake. Humo ofisini alikuwa amekaa huku akiwa amelalia meza ambayo ilikuwa iko mbele yake, akionekanika kuwa na mawazo sana. Alishtuka baada ya kuhisi watu walikuwa wameingia humo ndani. Heshima yako kiongozi, aliongea kwa wasiwasi. Haikuwa rahisi kuweza kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi huyo mkubwa wa serikali wa shirika hilo. Hivi ndivyo jinsi unavyokuwa unaifanya kazi ambayo imekupatia maisha mazuri kwa miaka 25? Kiongozi huyo aliuliza, akionekanika wazi kuwa na hasira isiyo na mfano. Bosi, naomba unisamehe sana. Najua huenda kuna mahali ambapo nimekosea, ila sio kwa kupenda. Nina mawazo sana. Mawazo ambayo sidhani kabisa kama yataisha kirahisi sana. Mke wangu ana kansa ya ubongo na nimeambiwa kwamba atakufa ndani ya siku sio nyingi, na kwa bahati mbaya sana sina hata uwezo wa kuweza kuwa karibu na mke wangu, angalau hata kuweza kumfariji siku zake za mwisho. Imefikia hatua hata wanangu pia wananiona mimi baba wa hovyo sana, kwa kuwa wanajua simzingatii mama yao, kwani hawajui lolote kuhusu kazi yangu. Mzee huyo aliongea kwa huzuni sana huku chozi likimtoka. Mtu mzima akitokwa na chozi basi ujue kuna mazito sana nyuma yake. Tina licha ya uso wake kufunikwa vyema na kitambaa hicho, bado chozi lilishuka kwenye macho yake. Ilimuuma sana kwenye maisha yake yote. Yeye na kaka yake hawakuwahi kabisa hata siku moja kutamka neno baba. Alafu kuna watu wana baba na wanamuona ni baba wa hovyo. Alitamani yeye ndiye angelipata hiyo nafasi ya kuweza kuita baba. Wakati mzee huyo anahakikisha usalama wa nchi, kuwalinda wananchi ambao huwaga hawaoni mazuri zaidi tu ya kukutana ya kutukana kupitia makosa. Wakati mzee huyo akiwa anachukiwa na wanaye kwa kuto kumjali mama yao, wasijue kwamba yupo kwenye majukumu ya nchi. Huku mtaani wale wananchi washinda kwenye vijiwe walikuwa wakitukana idara hiyo nyeti ya serikali. Hayo ndo maisha ambayo ni lazima uyaishi pale unapokuwa umezungukwa na kundi la watu. Gulam Leonard, maneno ya mzee huyo yalimgusa sana, ila hata hivyo aliyamezea kwanza na kumuuliza, nani ambaye umemruhusu aingie kule ndani, sehemu ambayo nilikuonya kwamba haruhusiwi kwenda mtu yote yule?
Amekuja mtu kutoka Ikulu na akasema kwamba yeye ni mlinzi wa rais. Ameagizwa na mheshimiwa kuja kuongea nao na kuna maelezo inabidi wayapate. What? Umesema mlinzi wa rais? Ndio mkuu, ndo amesema hivyo. Oh. Umemwaminije kirahisi sana namna hiyo? Mkuu, tumeskani vitambulisho vyake vyote, ni kweli kabisa, ni halali kabisa, vinatoka Ikulu. Hata hivyo ulipaswa kumzuia. Mkuu, itifaki haituruhusu sisi kuweza kuwachunguza kwa chochote kile au kuwazuia kwa lolote lile watu wa Ikulu, kwa sababu wale wana mamlaka makubwa na wanaweza hata kutushtaki moja kwa moja kwa rais ikawa ni tatizo. Nilivyokuwa nimethibitisha kwamba ni mtu wa Ikulu, nilimruhusu moja kwa moja, kwa najua hata wewe ungejua kwamba nimepingana na amri ya rais, usingenisamehe. Shit, ni muda gani mfika hapa? Ni kama dakika 50 zilizopita. Jibu la mzee huyo lilimfanya kiongozi wa idara hiyo ashtuke sana. Muda ambao ulisemwa hapo ndio muda ambao yeye alikuwa ndani ya Ikulu akiwa anafanya mazungumzo na mheshimiwa rais, na walinzi wa rais wote walikuwepo nje ya mlango, hata yule mlinzi mkuu alikuwepo pia. Sasa huyo mlinzi wa wapi? Alishtuka sana. Nionyeshe hiyo video haraka sana. Haikuwa tatizo kwa sababu video za marejeo zilikuwepo. Mzee alibonyeza kwenye tanakilishi yake kisha akairuhusu video ambayo ilikuwa inaonekana mbele yake. Video hiyo ilimuonesha kijana mmoja akiwa kwenye suti yake huku shingoni akiwa na kitambulisho cha Ikulu. Alionekanika tangu anaanza kuingia upande wa juu wa sehemu hiyo bila shaka, kwa maana kile kitambulisho chake kilikuwa kinaskaniwa tu kila alipokuwa anafika. Walikuwa wanamfungulia mlango kwa mashine maalumu mpaka alipokuwa amefika kwenye ofisi ya kiongozi wa hilo eneo. Hapo alijielezea kwamba alikuwa ameagizwa na mheshimiwa rais kuweza kuongea na watu hao, na maongezi yao yalikuwa yanapaswa kufanywa kwa faragha, kwani yalikuwa yanapaswa kuwa ya faragha, kwani ni maagizo ya mheshimiwa rais, hivyo kamera za hilo eneo zitatakiwa kuzimwa haraka sana. Kiongozi huyo alikiskani upya kitambulisho cha mtu huyo na kuthibitisha kwamba kweli ni mtu wa Ikulu, hivyo akampa ruhusa ya kuweza kuelekea ndani ya chumba hicho. Pumbavu. Kuna mtu ndani ya Ikulu anatusaliti, Mr. Gulam aliongea akiwa anauma meno yake. Maana kama mtu ambaye hajulikani anaweza kupata kitambulisho cha Ikulu, basi kuna mhusika ndani ya Ikulu ambaye anavujisha hayo mambo na kuwafanikishia watu hao kazi zao kiwepesi sana. Boss, unasema? Mzee yule ni kama vile alikuwa anataka kuelewa kuhusu maelezo ya kiongozi wake, ila alichojibiwa ni kwamba nenda kamuuguze mkeo. Kuna mtu atakaa kwenye hii nafasi yako mpaka pale utakapokuwa umekuwa sawa. Utaniambia ili urudi kazini haraka sana. Mzee huyo baada ya kupewa ruksa hakutaka hata kujua tena kile ambacho kilikuwa kimetokea, bali alifurahia sana kupewa nafasi hiyo ya kwenda kumwaga mke wake kwa mara ya mwisho, maana kwa namna yote ile ilikuwa ni lazima afe. Hisia ni kitu kibaya sana. Hii ndio sababu kubwa sana ambayo huwaga inanifanya mimi nasisitiza sana kwamba hii kazi inawafaa zaidi wale mayatima. Yatima anakuwa amepitia kila aina ya maumivu kwenye maisha yake. Inafikia sehemu anakuwa hana cha kupoteza, hivyo anakuwa hana udhaifu mkubwa. Moja kwa moja anakuwa na focus na kazi tu. Udhaifu wa mtu upo kwenye kitu anachokuwa anakipenda sana, lakini udhaifu wa mwanaume ni familia yake. Siwezi kumlaumu sana kwa sababu naelewa nini maana ya familia. Huenda nilikuwa napaswa kumpa adhabu kali sana kwa huu uzembe mkubwa ambao ameufanya, ila naielewa hali yake. Ni mwanaume ambaye mbele ya familia yake hawezi kabisa kuzificha hisia zake, na ile ni hatari sana kwa kazi. Hii dunia ambayo sisi tupo, hautaki kabisa kuruhusu kwenye moyo wako kuwa na udhaifu wa aina ile. Unaweza ukaiponza na kuiharibu nchi yako mwenyewe. Huu ni ulimwengu ambao maisha ya watu wengi sana na thamani kuliko maisha ya mtu mmoja. Haijalishi ni nani kwako. Hata wewe ni mamako mzazi. Inapokuwa inafikia hatua ya hii kazi, maisha yake hayana thamani unapokuwa unahitaji kufanya jambo la kuweza kuokoa maisha ya watu wengi. Ila ukitanguliza sana hisia na ukaamua kuzipa nguvu, basi badala ya kutumia akili utajikuta unatumia hisia zikawa zinakuendesha kufanya maamuzi ya hovyo. Unatakiwa kuwa na moyo mgumu sana ambao hauumizwi kirahisi na mtu yoyote yule. Unatakiwa kuwa na moyo ambao hata mpenzi wako ambaye unampenda sana akikwambia leo tuachane, jibu lako ni okay tu, halafu unaendelea na mambo yako tu mengine. Gulam Leopard alikuwa anatoa somo zito sana kwa Tina namna jinsi ya kuweza kuzuia hisia zisije kabisa zikamuongoza kufanya maamuzi, akasahau kutumia akili. Bosi, hivi wewe linapokuja swala la nchi na familia yako ukaambiwa kwamba uchague kitu kimoja, utaanza na kipi? Kiongozi huyo alimgeukia Tina na kumwangalia kwa umakini sana binti huyo.
Alichomjibu msikilizaji, kwa sababu ametoa somo kwa kina sana kwamba familia ikae pembeni inapokuja swala la nchi. Akaulizwa, wewe sasa tukuulize unayetoa somo hapo. Kuna familia yako, kuna nchi hapa. Unachagua kipi? Alichokijibu msikilizaji, lakini hatima pia haya vipi yule anasema kwamba ni mlinzi mkuu wa rais. Je, kweli ni mlinzi mkuu wa rais katumwa na rais? Mimi na mashaka sana rais msikilizaji, sijui nyewe ikoje. Kumbuka walio walikuwa na mpango wa kumpindua rais. Kama walikuwa wanataka kumpindua rais, nani angeweza kuwazuia? Na labda angeweza kutengeneza shambulio kuweza kuwazuia watu ambao wanataka kumpindua rais. Na kumbuka siri zote za watu ambao wamekamatwa na kuwa wanapewa rais kwamba na watu fulani saba wako sehemu fulani. Na mwishoni pale kama ambaye kwamba utakavyokuwa umekuja niletee huyo mtu ambaye amefanya hiyo kazi kwa weledi kabisa kwa muda mfupi kagundua mpaka watu kama ilipua, niletee nimpe pongezi. Hauoni kama tena kuingia kwenye anga za rais atakuwa anaenda kujitafutia matatizo makubwa sana. Ni mawazo yangu tu msikilizaji, lakini mimi na wewe tuwe pamoja. Kama unahisi hivyo pia dondosha comment hapo chini kama unasikiza kupitia YouTube channel Simulizi Mix kwamba wewe pia unahisi hivyo hivyo. Ila kama unahisi tofauti, eleza unachohisi wewe. Lakini katika sehemu ya 5 msikilizaji, tutakuwa na majibu zaidi ya nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea katika simulizi tamu document namba 72. Hiyo document namba 72 na kitu gani? Tuendelee kufuatilia simulizi, bado tuko mwanzo kabisa mwa simulizi. Tuna mambo mengi sana ya kuweza kuyajua. Kevin Jayara anatakiwa kurudi Dar es Salaam kukutana na mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa. Atampa majukumu gani mengine? Kumbuka jukumu alilonalo pia ni kumlinda Mrs. William, mtoto wa waziri mkuu huyu, ambaye mwanzo tuliona kabisa kama ana hisia na huyu kijana. Zikoje, zitakuwaje? Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Tuweke nukta hapo msikilizaji. Tutajua nini kilijili katika sehemu inayofuata. Siao.